آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tungalipo katika mlango wa 11 takfinul mayit kwenye kitabu Ahkam Janaiz. Katika mlango huu wa 11 takfinul mayit tumefika kwenye kurasa nambari 62 na tulimalizia kwenye nukta nambari 39. Insha Allahu taala tutaondokea kwenye nukta nambari 40. Nukta ya nambari 40, walmuhrimu, na yule ambaye tayari yumo katika kuhirimia ibada ya hija, kisha hirimia ikatokezea kupatwa na kadhia ya mauti, yukafanu fi thawbaihi, yeye mwenye kuhiji atakafiniwa katika nguo zake mbili alizohirimia nazo. Na hii ni katika hali ya mwanamme, kwani mwanamme katika kuhirimia hija anavaa ridain wa izarin, shuka ya chini na nguo ya juu. Kwa hivyo nguo hizo hizo mbili ndizo ambazo atakazohirimia, atakazokafiniwa yeye. Nguo alizohirimia ataongezewa chengine, atakafiniwa nguo mbili, alladhaini, nguo mbili ambazo mata fihima, yeye amefariki akiwa ndani ya nguo hizo. Kwa nini akafiniwe nguo mbili na asiongezewe chengine mwenye kuhirimia hija? Kwa sababu liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, sababu ni tamko lake mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliposema fil muhrim, kuhusiana na aliyehirimia, alladhi, aliyehirimia katika wakati wake yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika uwanja wa Arafa, ambaye wakasathu annaqatu, alimrusha ngamia wake na kumvunja shingo na akafa papo hapo. Mtume katika maneno aliyosema kuhusu maiti huyo alisema, wakafinuhu fi thawbaihi, na mkafinieni katika nguo zake mbili, alladhaini, nguo mbili ambazo ahrama fihima, amehirimia akiwa ndani ya nguo mbili hizo. Dalilu qat'i ni kauli ya mtume hiyo. Tayib, wataqaddama, na hadithi yenyewe imetangulia nyuma, bitamamihi, kwa ukamilifu wake. Hapa kimekuja kipande kidogo tu, wakafinuhu fi thawbaihi alladhaini ahrama fihima. Hadithi yenyewe wataqaddama bitamamihi, imekwisha tangulia kwa ukamilifu wake, fil fasli thalith, tulipopita kwenye kifungu cha tatu, faqrati dalin, kwenye paragraph iliyoanza na dal, sahifa nambari 12 ila 13, nambari 12 mpaka ukurasa nambari 13. Wa hadhihi ziyada, na haya maneno yaliyozidi yaliyomo ndani ya mibano miwili, yani maneno yenyewe alladhaini ahrama fihima, ziada hii rawaha an-Nasai, ameisimulia Imamu an-Nasai, wa kadha at-Tabarani, na vile vile Tabarani fil Mu'jam al-Kabir, ndani ya kitabu Mu'jam al-Kabir, min tariqaini, kutokana na njia mbili, an Amri ibn Dinarin, nazo zimetokana na Amr ibn Dinarin, an ibn Jubairin, ambaye kapokea kwa Ibn Jubairin, an Ibn Abbasin, na huyo Ibn Jubairin amepokea kwa Abdullah ibn Abbas. Wa hadha sanadun sahihun, na mategemeo kwa njia hii ni mategemeo ambayo ni sahihi. Hiyo ilikuwa nukta nambari 40, imezungumzia swala moja kwamba aliyehirimia hija katika shughuli ya kumkafini anakafiniwa nguo zake mbili ambazo amekufa nazo, nguo za kuhijia mbili tu. Akitoka kaburini yeye anatoka na ile hali aliyofia nayo, ni kwamba kishahirimia. Basi akitoka kwenye kaburi, Mtume kasema yulabbi, maneno yake ni yale yale aliyofia, Huku anatamka talbia, labbaik allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Nukta nambari 41, wayustahabu, na inasuniwa, fil kafani, katika hiyo sanda mtu anapomkafini ndugu ya Muislamu, umurun, idadi ya mambo ifuatayo. Wayustahabu, na inasuniwa, fil kafani, kuhusu kumkafini maiti, umurun, mambo yafuatayo. Al-awwalu, la mwanzo katika hayo, albayadu, ni kujitahidi ipatikane sanda nyeupe, nyeupe pepepe, ndiyo sanda ambayo imesuniwa. Ikikosekana kwa dharura yoyote ile, dhiki yoyote ile, sanda ni sanda, guo lolote litafaa kumkafinia maiti. Almuhimu ni kumstiri mwili wake, asende mbele ya Mola wake akiwa utupu kabisa kabisa. Albayadu, sanda iwe nyeupe, na kuwa nyeupe sanda, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, ni kutokana na tamko lake vile vile Bwana Mtume aliposema, walbasu min thiyabikumul bayadhi, Waislamu pendeleni sana kuvaa nguo zenu nyeupe tangu mlipokuwa hai, hususan mnapokwenda kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu, itakuwa ni vyema sana kuvaa nguo nyeupe. Fa innaha, kwani hizo nguo nyeupe, khairu thiyabikum, ni bora ya nguo zenu. Wakafinu fiha, na mukafinie ndani ya nguo hizo nyeupe, mautakum, maiti zenu vile vile. Wakafinu fiha, na mukafinie nguo hizo, hususan kama itakuwa katika ibada ya sala walio hai, ni vyema sana kutunza ibada ya sala kwa kuvaa nguo nyeupe kuliko za rangi rangi, na hususan zikiwa rangi nyingi. Ama itapokuwa rangi moja pia haijambo, lakini marangi mengi hayapendezi, ni kitu ambacho makuruhu ndani ya ibada ya sala. Na nguo nyeupe siri yake kubwa katika siri nyingi ni kwamba inaondosha kiburi kwa mtu. Hakuna haja ya kutizama sana, maana nguo yake nyeupe tu basi. Lakini nguo ya marangi watu wengine hawana, itaonesha pale kama kavutia mtu zaidi, na inakuwa si vyema katika ibada. Na ndio maana katika ibada ya hija ikawekwa nguo nyeupe kwa watu wote. Asiweko mfalme pale kavaa nguo za kifalme, asiwe tajiri pale ana kitambaa cha kitajiri tajiri ambacho ni ghali kupatikana, bali watu wote wawe pale wako katika hali moja tu. Mtume akataka nguo nyeupe vile vile, wakafinu fiha, na mukafinie vile vile maiti zenu. Hadithi hii akhrajahu Abu Daud, ameitoa Imam Abu Daud wa Tirmidhi wa sahahahu wa Ibn Majah. Tirmidhi akaisahihisha pamoja na Ibn Majah vile vile. Wal Baihaqi Ahmad, pia hadithi wameitaja Baihaqi na Ahmad, wa Dhiya'u, na pamoja na Dhiya'u fi al-Mukhtara, ndani ya kitabu cha Mukhtara. Wa qala al-Hakim, na Imam Hakim akasema sahihun ala sharti Muslimin, hadithi ni sahihi juu ya sharti aliyoiweka Imamu Muslim. Wa wafaqahu adh-Dhahabi, na akamuwafiki Imamu Dhahabi vile vile. Wa huwa kama qala, na hata Albani vile vile asema hivyo ni kama walivyosema wawili hao, ni hadithi sahihi juu ya sharti aliyoitaja Imamu Muslim. Wa huwa kama qala, kama walivyosema ndivyo hivyo hivyo. Walahu shahidun, na inayo hadithi hiyo shahidi mwingine, min hadithi Samura ibn Jundubin, katika hadithi ya Samura ibn Jundubin ambayo akhrajahu an-Nasa'i, ameitoa an-Nasa'i wa Ibn al-Jarudi wal Baihaqi wa ghairihim, na wengine wasiokuwa hao. Kisha Albani anasema qultu, mimi nikasema hapa, na hii vile vile wasanaduhu sahihun, nimeichunguza nikaona mategemezi yake ni sahihi aidan vile vile, kama qala al-Hakim, kama alivyosema Hakim wa Dhahabi wal Hafidh fi Fath al-Bari, kwenye kitabu Fath al-Bari. Hiyo hadithi ya mwanzo inayoonyesha ya kwamba ni sunna kuhusu habari ya sanda, idadi ya mambo. La kwanza ni hilo albayadhu, na hadithi ndo kama hiyo.
Athani, jambo la pili katika sanda imesuniwa thalathata athwabin, sanda iwe na matambara matatu, ndiyo sunna. Wanaita wengine majamvi matatu ya kuweza kumtosheleza mtu kufunikwa kuanzia kichwani mpaka miguuni, iwe haonekani popote, isipokuwa yule aliyehirimia hija tunamwengua yeye, zake ni mbili tu zile zile. Lakini mtu mwingine wa kawaida inatakikana kaunuhu thalathata athwabin, iwe hiyo sanda ni yenye matambara matatu. Na dalili ya matambara matatu lihadithi Aisha, ni kutokana na hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha, qalat, amesema inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kufina fi thalathati athwabin, alikafiniwa katika maguo matatu, yamaniyatin, tena ni maguo matatu mashuhuri wakati ule yakipatikana katika nchi ya Yemen, baidhin, tena nyeupe pepepe ilikuwa, suhuliyatin, katika mji wa Suhulia huko Yemen, min kursufin, tena matambara yenyewe yalikuwa ni kutokana na pamba, haikuwa hariri wala haikuwa polyester wala haikuwa chochote kingine isipokuwa ilikuwa min kursufin, ni kutokana na pamba, cotton. Tena isitoshe Mtume sanda yake laisa fihinna, hayakuwa maguo matatu hayo kamisun, na kanzu yoyote ndani yake, wala imamatun, wala kilemba, kama vile wafanyavyo watu wanaomfuata al-Imamu Abu Hanifa. Watu Hanafia wakishafanya sanda wanatengeneza na kilemba, alafu wanamvika nacho maiti. Yale mambo kwa hakika ni batil, ni uzushi. Sanda ya mbora wa viumbe haikuwa na kilemba wala haikuwa na kanzu, matambara matatu kabisa, majamvi. La kwanza linazongoreshwa, pande zake zinapishana, moja inakwenda chini, moja juu yake, inafungwa fungwa tayari, inakuja ya pili juu yake hivyo hivyo, inapita chini upande huu na nyingine upande wako juu tayari, na ya tatu vile vile inapita chini, nyingine juu tayari, sanda imekwisha. Inafungwa fungwa kichwani tanzi, na miguuni kule inafungwa tanzi barabara, sanda imekwisha. Labda na katikati vile vitazuiliwa pale isipate kufunguka ile tanzi, sanda isifunguke, akawa maiti iko wazi, sanda imekwisha. Na hata yule mbora wa viumbe Nabii Muhammad ndivyo alivyokafiniwa hivyo. Laisa fihinna qamisun, Bibi Aisha anasema haikuwa katika sanda za mtume kanzu, wala imamatun, wala hakuwa na kilemba. Uduraja, alizongoreshwa, fiha, ndani ya majamvi matatu, idrajan, mzongoresho tu uliokuwa hauna staili yoyote ya mshono wala chochote kile. Udraja fiha, alizongoreshwa bwana mtume ndani ya sanda, idrajan, kwa mzongoresho tu, kama tunavyoona tunavyopiga sanda maiti zetu. Hadithi hii yenye kuonyesha kwamba sanda ni mapande matatu ya matambara, hata mtume kafanyiwa hivyo. Akhrajahu sittatu, wameitoa maimamu sita, wa Ibn al-Jarudi, pamoja na Ibn al-Jarudi, wal Baihaqi wa Ahmad, pamoja na Imam Ahmad vile vile. Waziyadatu lahu, na kama kuna maneno yaliyozidi kwenye hadithi yamo ndani ya mibano miwili, yale yasemayo udraja fiha idrajan, yamo ndani ya mibano maneno yale. Maneno yale ndiyo ziada kwa hapa. Ziada hiyo ya nani? Ni Ahmad bin Hanbali ndiyo aliyoitaja ziada ile. Hilo jambo la pili katika mambo ya sanda, ni sunna kuwa sanda iwe hivyo. Athalithu, jambo la tatu, an yakuna ahadaha, kama itawezekana iwe moja katika matambara matatu yale, thaubun hibara, guo moja liwe ni zito zito. Tena hibara maana yake anaifasiri Albani, neno hibara anasema chini hapa kwenye nambari 1 ukurasa huu wa 63, anasema kwanza linatamkwa neno hibara bikasri lhai, kwa kasri cha he almuhmala, iliyowachwa he hiyo bila ya nukta juu yake, Wa fathi almuwahhada, na kutiwa fatha ile harfu yenye nukta moja chini, yani b, inakuwa hiba, hibara. Kwa hivyo guo hili ma kana min alburudi mukhattatan, ni katika yale maguo yaliyokuwa mazito kidogo, tena mukhattatan, yana mistari mistari hivi. Kwa nini ikawa ni sunna kufanya hivyo? Kwanza, idha tayassara, ikiwa ni wepesi watu wanaweza kumiliki guo moja zito katika yale matatu, basi mojawapo liwe ni guo zito la kuzidi kumstiri vizuri maiti. Pengine mwili wake maiti ni mwili uliojaajaa, kwa hivyo kama sanda ni kitambaa cha bafta chepesi chepesi, pengine kitakuwa bado hakimstiri vizuri, kitakuwa kina mkashifu kashifu baadhi ya maungo yake. Basi ni sunna kama itawezekana, moja katika matambara mawili matatu yale liwe ni guo moja zito, tena lenye mistari mistari kidogo hivi, iliyokuwa tambaa cheupe pepepe na mistari vile vile haina rangi nyingi. Kwa nini? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, ni kwa tamko lake mjumbe wa Mwenyezi Mungu pale aliposema, idha tuwfiya ahadukum, wakati atapofishwa mmoja wenu, fawajada shay'an, akawa nacho kitu bwana huyo alipokuwa hai au maiti huyo, basi falyukaffan, kama itawezekana, si lazim, na akafiniwe fi thawbin hibara, kwa guo moja zito lenye alama alama kama mistari hivi, kama itawezekana afanywe hivyo. La haikuwezekana basi. Na hayo hayataki watu kugombana kwamba labda kitabu kimesema ni sunna hivi, kama watu watakataa hawataki hivyo, basi si mambo yanayojulikana sana haya kwa watu, wala usiwe na haja ya kugombana na watu. Wamekubali hivyo watu wasomaji, basi itafanyika. Hawakukubali basi. Kwa watu wengi jambo hili laonekana kwamba litakuwa ni geni kabisa. Watu wamezoea bafta matambara matatu, basi hakuna ulazima kama itawezekana. Ndio maana ikawekwa idha tayassara, kama itawezekana. Na Mtume kasema fawajada shay'an, akawa nacho mtu kitu, hana kitu basi. Hadithi hii akhrajahu Abu Daud, ameitoa Imam Abu Daud, wa min tariqihi al-Baihaqi, na katika njia hiyo ya hadithi yumo Baihaqi, min tariqi Wahab ibn Munabbah, katika njia aliyoitaja Wahab ibn Munabbah an Jabir, ambaye kapokea kwa Jabir marfu'an, hadithi iliyonyanyuliwa mpaka kwa Mtume. Mwandikaji wa kitabu chetu cha Ahkam Janaiz Albani anasema wa hadha sanadun sahihun, na kwa njia hii ya mategemezi ni sahihi, indi, mbele yangu mimi kwa namna nilivyoipekua nikakuta mategemezi haya ni sahihi. Wa huwa kadhalika, na njia hiyo vile vile ni sahihi inda al-Maziyi, hata kwa mwenzangu Maziyi vile vile kaisahihisha. Wa amma al-Hafidh, amma upande wa Imam Hafidh, faqala fi talkhisi, yeye amesema kwenye kitabu Talkhisi ya kwamba wa isnaduhu hasanun, mategemezi yake kateremshia daraja, akataja kwamba ni mazuri tu, hayakufikia katika daraja ya usahihi. Qultu, mimi nikazidi kusema ya kwamba walahu tariqun ukhra, hadithi hii inayo njia nyingine, inda Ahmad, mbele ya Imam Ahmad, an Abi Zubairi, ambayo imetokana na Abi Zubairi, an Jabirin, naye kapokea kwa Jabir, bilafdhin, kwa tamko lifuatalo, kuwa Mtume kasema man wajada sa'atan, mwenye kupata wasaa wa kumiliki, basi falyukaffan, na akafiniwe, fi thawbin hibara, kwa guo moja katika matatu yale liwe ni zito kiasi ambacho kama litakuwa lina alama alama ya mistari itakuwa bora zaidi, kwa ajili ya kuzidi kusitiri mwili wa maiti. Hapa ameweka maneno ya kubainisha kidogo Albani, asije mtu akababaika kuhusiana na kwamba kule imeambiwa sanda yawe majamvi matatu meupe, halafu hapa inakuja tamko la hibara, kuna guo jeupe zito lakini lina mistari mistari. Je, kuna kitu kuingiliana kati hadithi hizi mbili ikawa zinagongana? Ameweka maelezo hapa Albani, anasema i'lam, tambua msomaji, annahu la ta'aridhun, ya kwamba hakuna mgongano baina hadha alhadithi, Kati ya hadithi hii iliyosema man wajada sa'atan falyukaffan fi thawbin hibara, wa baina alhadithi alawwal, na kati ya hadithi ya mwanzo iliyosema sanda iwe katika hali ya majamvi matatu meupe, fil bayadhi, kuhusiana na weupe, hakuna mgongano. Na Mtume alisema wazi wazi kuhusu nyeupe, wakafinu fiha mautakum, na muwakafinie hizo nguo nyeupe hata maiti zenu vile vile. Kwa nini hakuna mgongano? Liimkani tawfiqi bainahuma, kwa sababu ya kumkinika kuwafikiana baina ya hadithi zote mbili hizi, kwamba vitu vyote viwili hivyo vitakiwa vimfike maiti katika kafiniwa, sanda ziwe nyeupe na lile guo moja katika ile matatu kama litakuwa ni zito lenye mistari, ndiyo maana yake. Biwajhin min wujuhi ljam'i, kwa sura mojawapo katika sura za kukusanya, alkathira, vitu vingi, almaaluma, vyenye kujulikana, inda alulamai, kati ya wanavyuoni. Hakuna mgongano baina ya hadithi mbili hizi. Na anasema Albani zaidi, wayakhturu fi bali, na inapita kwenye mawazo yangu mimi, yani yeye mwenye Albani, wayakhturu fi bali, na inapita kwenye mawazo yangu alana, hivi sasa, minha wajhani, katika habari hiyo kuna sura mbili. Alawalu, sura ya kwanza, hadithi mbili hizi zitakuwa zina maana antakuna alhibara, liwe lile guo zito, baidaan, jeupe, mukhattatan, lenye alama ya mistari kitambaa chake, wayakunu alghalibu, lakini iwe ghalibu ya mji wake kile kitambaa, alaiha albayadhu, juu yake ni weupe. Hajakusudiwa rangi hapa. Fahina idhin, basi wakati huo, yashmuluha alhadithu alawwal, itakuwa imekusanya habari hiyo hadithi ya mwanzo, bi'tibari, kwa kuzingatia, anna alibrata, ya kwamba mazingatio, fi kulli shay'in, kwa kila kitu kinaambiwa kitu kadhaa kadhaa, rangi yake kadhaa kadhaa, bilghalibi alaihi, kwa ile rangi iliyochukua wingi zaidi kushinda nyingine, ndiyo nguo itaambiwa nyeusi, kwa sababu kitambaa chake ni cheusi. Hata kama kina alama alama ya mistari, madam ni cheusi, mistari ile inaambiwa sio rangi ya kitambaa. Madhali kitambaa ni chekundu, hata kama kuna mistari mistari kidogo meupe meupe, itaambiwa kavaa nguo nyekundu. Na hili guo zito litakuwa ni jeupe hata kama lina mistari mistari juu yake. Wa hadha, na jambo hili, idha kana alkafanu thawban wahida, itapokuwa hiyo sanda ni guo moja, basi itakuwa iwe hivyo, guo zito ndo litakuwa zaidi. Laiti kama watu wamekosa matambara matatu, basi hapa guo moja hilo litakuwa zito liwe lipate kumsiri vyema huyo maiti. Wa amma idha kana aktharu, ama itapokuwa matambara ni mengi au nguo ni nyingi, faljamu, kule kukusanya basi kwamba moja wapo tu ndo liwe zito, aisaru, itakuwa ndio wepesi wa kimaana. Wa huwa alwajhu alati, na hayo ni kwa sura ifuatayo. Sura yenyewe sasa tunaipata katika ukurasa nambari 64 kwenye hayo hayo maandiko yaliyoko chini ya msitari katika hati ndogo ndogo kwa wale wenye vitabu. Anasema athani, jambo la pili linalopita kwenye mawazo ya Albani, an yuj'ala kafanun wahidun, katika matambara matatu moja ifanywe kwamba hibara, guo zito, wa ma baqiya, na yale mawili yaliyobaki, abyadhun, yawe ni meupe. Wa bidhalika, na kwa kufanya hivyo, yu'malu bil hadithaini ma'a, itakuwa zimetumiwa hadithi zote mbili kwa pamoja. Nguo nyeupe zimepatikana, matambara ni matatu, mojawapo ni guo zito lenye mistari, ikawa hadithi zote mbili hapa zimefanya kazi. Wa bihadha, na kwa mategemeo haya, qala alhanafia, ndivyo walivyosema watu wa Hanafi, ndivyo wafanyavyo hivyo. Wanapotia sanda, guo moja linakuwa zito tena linakuwa na mistari mistari hivi, kwa kutegemea hadithi hii. Wa daliluhum, dalili yao watu wa Hanafi, hadha alhadith, ni hadithi hii, wanaifuata hadithi hii. Walaysa huwa alhadithu alladhi, lakini habari hii siyo kutegemea ile hadithi ambayo azzahu alhafidhu, aloitia nguvu Hafidh, Li Abi Daudi, kwa Abi Daudi, an Jabirin, kutokana na Jabiri, annahu alayhi salamu, ya kwamba yeye bwana mtume juu yake amani, kufina fi thaubaini, alikafiniwa maguo mawili, wa burdin hibara, na guo moja zito lenye mistari mistari. Hiyo ni hadithi nyingine iko, lakini hiyo walioitegemea Alhanafia sio hiyo. Waqala, na akasema pia hata hiyo isnaduhu hasanun, mategemezi yake ni mazuri. Fa inna hadha, kwani hakika jambo hili, lam yastadillu bihi, hawakutolea dalili, bal la wujuda lahu, bali ni kitu ambacho la wujuda lahu, hakipatikani inda Abi Daudi, mbele ya Abi Daudi. Bali indahu, bali kwa Abi Daudi kilichopo ni hadithi an Aisha, kutoka kwa Nabii Aisha, fi hadithiha, katika hadithi yake, wa huwa thani, nayo ni ya pili. Qalat, amesema Bibi Aisha, utiya bilburdi, lililetwa guo moja zito, lakinnahum, lakini waliokuwa kikafini, radduhu, walilirejesha, walam yukafinu, hawakumkafini mtume, fihi, kwa guo hilo. Na hadithi hiyo Bibi Aisha, wa sanaduhu sahihun, mategemezi yake ni sahihi kabisa. Lililetwa hilo guo, lakini kwa hakika wenye kuvika sanda kwa mtume walilirejesha. Hiyo ndio hadithi aliyosimulia mama Aisha. Sasa tunaendelea tena katika juu, katika maandiko ya juu. Hadithi ya nyuma tulioitaja, wa sanaduhu sahihun, mategemezi yake ni sahihi. Laula an anati Abi Zubairi, lau kama sikubabaika kidogo kwa maneno huyu msimuliaji Abi Zubairi. Arabiu. Sasa tunakwenda katika hukumu ya nne. Jambo la nne katika mambo ya sanda, tabkhiruhu thalatha, ni kuifukiza sanda mara tatu kiasi hivi. Hiyo ni sunna pia, na dalili yake likaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa tamko lake bwana Mtume, idha jammartumul mayyita, mtakapomfukiza maiti, faajmiruhu thalatha, basi mfukizeni mara tatu. Kwa maana hiyo sanda ikishafukizwa ndo ina maana kafukizwa maiti naye vile vile. Mfukizeni kiasi mara tatu, kama kuna harufu mbaya mbaya yote ikae upande kwa kufukizwa maiti kwa udi, au ukikosekana udi basi japokuwa kumwagiwa mwagiwa vitu vinukiavyo, mafuta mazuri, marashi na hivi na hivi. Fa idha jammartumul mayyita, mtapomfukiza maiti, faajmiruhu thalatha, mfukizeni mara tatu. Hata ile sanda vile vile ikishashonwa yafaa kutiwa dalia barabara na ikafukizwa vizuri ili iwe na manukato mazuri. Akhrajahu Ahmad, hadithi hiyo ameisimulia Imam Ahmad wa Ibn Abi Shaiba wa Ibn Hibban fi sahihihi, katika sahihi yake. Na imekuja vile vile wal Hakim, Hakim pia kaitaja, wal Bayhaqi qala al Hakim, na Hakim akasema hadithi sahihun, ni sahihi ala sharti Muslim, ikiwa itapatikana ile sharti aliyoweka Imam Muslim. Wawafaqahu Dhahabi, na akamuwafiki Imam Dhahabi katika jambo hilo. Wa huwa kama qala, na hapa Albani anawafiki hivyo ni kama walivyosema wawili hao. Wasahahahu An-Nawawi, hata Imamu Nawawi amesahihisha aidan vile vile fil Majmu'i, kwenye kitabu Al-Majmu'. Lakini kuhusu habari ya kufukiza maiti au kumfukizia sanda, wa hadha alhukmu, hukumu hii la yushmilu almuhrima, haimkusanyi yule aliyehirimia ibada ya hija, yeye mambo yake tofauti. Hapana ruksa ya kumfukiza wala kumtia manukato. Nafasi yake aliyoipata yeye, manukato anatiwa na malaika, ndo nafasi aliyoipata yeye. Mwenyezi Mungu ameshamtunukia, Mwenyezi Mungu ashamchagua mwenye kuhiji kumpa wadhifa huo. Akifa mtu kahirimia hija, basi hakuna nafasi ya wale watakao mkafini kumtia manukato. Mtume kakataa, likaulihi, kwa tamko lake bwana Mtume waziwazi sallallahu alayhi wasallama, fil muhrimi, kuhusu yule yule aliyehirimia zama zake Mtume, alladhi waqasathu naqatu, ambaye ngamia alimrusha na kumkata shingo akafa hapo hapo. Mtume alitamka wazi wazi kuhusu nini afanyiwe maiti yule. Na katika kufanya sanda ghali, Hasara nyingine, idhaatun lilmali, ni kupoteza mali bure. Wa huwa, na jambo la kupoteza mali, munhiyun anhu, limekataliwa hilo katika Uislamu. Haifai mali kuitoa ovyo ovyo. Akitumia mtu angalie vizuri anatumia vipi, atakuja kuulizwa siku ya Kiyama, wa maluka, na mali yako, min aina iktasabta, kutokana na njia zipi uliipata ukaichuma, halafu na vile vile wafima anfakta, na vipi uliitumia. Mtu ataulizwa, kama kafanya israfu atakuwa ameingia dhambini. Na katika sura Furqani Mwenyezi Mungu anapowasifu ibadur rahmani, katika miongoni mwa sifa zao alisema walladhina idha anfaqu, na waja wa Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi ni wale ambao wakati wanapotumia mali zao lam yusrifu wa lam yakturu, hawapinduki mpaka akafanya fujo, hawatumii kitu ambacho hawana haja nacho, walam yakturu, lakini pia hawafanyi ubakhili vile vile. Hakuna kufanya israfu ya matumizi, lakini hakuna ruhusa ya mtu kujikhini vile vile. Mwenyezi Mungu anapenda mja wake akimpa neema aione athari ya ile neema yenyewe, akoge vizuri, avae vizuri, ale vizuri na ale pazuri kama uwezo wake anao namruhusu, lakini imekatazwa kupindukia mpaka katika matumizi. Wakana baina dhalika qawama, na waja wa Mwenyezi Mungu Rahmani wanakuwa baina israfu na baina ya ubakhili, wanakuwa wanapita njia kati na kati. Tayib, kwa hivyo wala yajuzu almughalatu, na wala haifai kufanya ghali fil kafani, katika mambo ya sanda, kwani anaofanyiwa hayo mambo anakwenda kwenye shimo, anakwenda kwenye handaki, anakwenda kwenye kaburi. Huko unampeleka na full suit za nini? Full suit waachie warithi wenyewe, ndio wenye haja nazo. Hawa wako duniani. Yule anapelekwa kwenye shimo, kama atakuwa ni mja mwema halitakuwa shimo tena, itakuwa nyumba nzuri. Na huko kabla ya kufika kaburini, malaika wana sanda zao wanakuja nazo bwana. Kama mja ni mwema, wao wana hariri nzito na wana hariri nyepesi na wana mavazi ya kipeponi wanakuja nayo kumbadilishia maiti. Lakini hayo mambo yamekuwa hayaonekani na walio hai. Na hata umvike nini, kinyume chake, kama atakuwa ni mtu muovu, malaika wako standby, wamekaa kitako madal basar, wanamngojea malakul mauti amalize shughuli pale ya kutoa roho. Akishaimaliza shughuli ya kutoa roho, wale malaika walio standby wamekaa mbali kabisa, madal basari, kiasi cha jicho linapoona mbali yake. Shughuli hiyo ikimaliza, wanaitwa na tayari njooni, wanakuja na nguo zao, kaniki si kaniki, ngozi si ngozi, dude gani halijulikani, lakini kwa ufupi Mtume kasema linanuka kuliko uvundo wowote unaojua wewe wa mzoga uliwahi kukuvuta duniani, kuliko chochote kile. Wanamzongoresha nalo hilo, na ile waliomvika watu duniani, hata kama kapewa full suti na manishani, kama alikuwa na cheo cha jeshi au polisi, malaika wanaviondoa vyote, wanamvika mtu madude yanaonuka. Kwa hivyo mtu atajitaabisha bure kwa maiti kumvika nguo nzuri, haina haja kwake. Yale mambo kwa hakika walio hai ndiyo no haja nayo. Wala ziyadatu fihi, wala kuzidisha katika sanda, ala thalathati, zaidi ya matambara matatu, liannahu khilafun, kwa sababu kufanya hivyo ni kwenda kinyume ma kufina fihi Rasulullahi, na yale aliyokafiniwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, kama taqaddama, kama ilivyotangulia habari hiyo, fil mas'alati sabiqa, katika masala iliyotangulia hapo nyuma kidogo. Wa fihi, na katika jambo hili ikiwa litafanyika, idha'atun lilmali, itakuwa jambo la kwanza ni kupoteza mali. Wa huwa munhiyun anhu, nalo hili limekatazwa Kiislamu, la siyama hasa hasa walhayu, yule aliye hai mrithi wake, au la bihi, ndiye anayestahiki kupewa nguo zile mpya nzuri nzuri. Qala Rasulullah, na dalili nyingine Mtume kasema sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kariha lakum thalatha, amechukia kwenu nyinyi Waislamu mambo matatu, msiwe nayo, jitahidini. La kwanza katika hayo matatu, kila Kueneza uvumi wa mambo kwamba kila imesemwa, kila inasemekana, hakuna uhakika. Kila anopata habari, kila imesemwa, na yule mwingine atia chumvi kidogo, inasemekana iko hivi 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 hivi. Mwenyezi Mungu hayapendi mambo haya. Wakati mwingine watu hutiana hofu, wakati mwingine watu wakavunjana nyoyo, wakati mwingine watu husababisha mpaka mauti ya mtu kwa kila inasemwa, kumbe hakuna kitu chochote. Na jengine wakala, hii kila na kala yote ni moja, kwamba imesema na fulani kasema, hakuna dalili, yani fulani kasema tu basi. Hilo la kwanza hilo. La pili katika hayo matatu, wa idha'atul mali, na Mwenyezi Mungu anachukia jambo la kutumia mali ovyo. Kupoteza mali katika Uislamu haitakiwi. Mali ukiipata iangalie unaitumia vipi, fanya mambo yenye maana matupu. Wala tansa nasibaka minad dunya, na katika hayo yenye maana usisahau sehemu yako katika ulimwengu. Anaambiwa mpaka Karuni na waja wema, tumia mali yako bwana, usimsahau Mwenyezi Mungu, usisahau wanyonge, usisahau dini ya Mwenyezi Mungu. Na wewe mwenyewe madamu mali unayo, basi wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin, jifanyie mazuri kama ahsana Allahu ilaika, kama alivyokufanyia Mwenyezi Mungu mazuri ya kukupa mali. Lakini wala tabghi alfasada fil ardi, usitafute tena kufanya fisadi katika ardhi. Wewe tumia kwa hali yako inavyokuruhusu. Kama hali yako ndio inakuruhusu kula kutwa mara nne, haya ndio uwezo uliofanya huo. Tena chagua cha kukila, na halafu weka menu ya wiki nzima. Mtumishi mwambie tu kaangalie kwenye menu leo kuna kitu gani, kuna biriani, basi biriani weka. Ndio wakati ulipokuruhusu. Siku ya pili yake kuna nini? Siku ya pili yake kuna makaroni labda na nyama ya kusaga. Unaangalia karatasi inavyosema na unaifuata na uwezo upo. Na mwingine amezuiliwa hayo hanayo, anakwenda vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemuweka yeye, anakula kutwa mara moja tu kwa tabu sana, hakuna mara nne, ni mara moja tu, na hiyo mara moja ya tabu sana. Akipata moja hiyo alhamdulillah, mpaka siku lake vile vile tena, pengine mpaka usiku, mchana wote tunakwenda ovyo ovyo tu usiku basi. Lakini kama nafasi iko, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wala tabghi alfasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu almufsidina, kwani Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufanya fisadi. Kwa hivyo hapa imeingia idhaatul mali katika mambo matatu, na idhaatul mali si kwa walio hai tu, hata kumfanyia maiti mambo ya kupoteza pesa. Hili jambo Mwenyezi Mungu analichukia, analichukia sana. Lakini utamwambia nani jambo la kupoteza pesa halifai kwa maiti? Nani atakusikiliza? Mtume kasema, la tattabi'una sunana man qablakum, mtafata mwenendo waliopita kabla yenu wa kutumia mali nyingi kwa mambo mengi mpaka maiti. Shibran bishibrin, mtafata shubiri kwa shubiri. Wa dhira'an bidhira'in, na dhiraa kwa dhiraa. Hatta law anna ahadahum, hata kama ya kwamba mmoja wao dakhala fi juhri dabbin, ameingia ndani ya shimo la kenge, na nyinyi wallahi la dakhaltumuhu, mtaingia katika shimo hilo hilo. Sisi tumenusurika na kuzika maiti zetu kwa full suit, alhamdulillah. Hatukuwa fuata Mayahudi hapo wala Wakristo. Maiti zetu watu wote nani bafta bafta tu basi hapo, alhamdulillah. Lakini hatukuvuka tena baada ya hapo. Gharama zenye kufuatia ni idhaatul mali vile vile. Patalishwa watu kwa muda siku tatu na zaidi, na baada ya kulishwa siku tatu vile vile 40 na ngojea. Na sasa tena mambo imekuwa hata si 40 kweli, sisi kwa 40, japo kwa siku ya 4, ya 5, ya 6 tambo 40. Baada ya 40 kuna hauli, ikifika mwaka mzima tokea siku alipokufa kuna gharama nyingine vile vile. Hapa inaitwa idhaatul mali, ni kupoteza mali. Huku huku kulipofanywa kwenye sanda kunaingia katika mambo mengine vile vile akifanyiwa maiti. Maana yote hayo si kama utawaita watu waje kwenye kisomo na dua tu waondoke pale kwa ahsantum athabakumullah, utalaaniwa mtu. Watu wanafuatia dhifa, Watu wanakuja pale kwa sababu wanajua mashuhuri wake maiti huyu na watu wake, pale pahala pana kitu kadha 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 kadha, wanaalikana na wanasema kuna kuendeka kwa hali kama hiyo. Vipi kwani hali iko hivi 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 hivi? Wewe umelala, sisi leo ya nne tunakula tu pale. Anasema kwa hali kama hiyo kuna kuendeka, na mimi ninakuja. Kwa hivyo hicho ndo kitu kifuatiwacho. Kinaingia kwenye nini? Kama mtu atakataa, kama si uzushi anayoyafanya na akatae, lakini je, kwenye idhaatul mali unasemaje? Utakwepa? Sikupoteza mali huko, na huenda mali yenyewe ikawa ni mali ya marehemu, ambapo anao warithi kawaacha dhurriyatan dhiafan, vizazi dhaifu, toto ndogo ndogo, mali yao ndo inakwenda ile. Wanafurahishwa watu duniani, mali ya warithi inakwenda. Wanakuja kupata fahamu watu wazima, wanaambiwa mzee wenu alizikwa kwa fahari zote, na kama msadiki, angalieni ukanda wa video. Pengine ukanda wa video upo umerekodiwa maiti na ni mazishi ya mtu yalivyokuwa. Angalia hii leo ya tatu, angalia hii leo ya nne, angalia 40 yake. Kwa hivyo msiulize kitu kuhusu habari ya mirathi, mali yote kwa hakika imefanyiwa kwa namna inavyostahiki kufanyiwa huyo mtu. Hakadha. La tatu katika hayo, wa kathratu suali. Mwenyezi Mungu anachukia pia mambo ya kuuliza sana ovyo ovyo, bure bure, hakuna haja yoyote ya kutia suala. Masuala mengine yamekuwa ya kipuuzi puuzi, pengine jambo limeshasemwa au jambo hilo bado wakati wake haujafika, basi Mwenyezi Mungu anachukia sana na mambo ya kuuliza uliza sana. Hata kwenye Qur'ani amekuja na maneno la tasalu an ashiyaa, msiwe mnauliza uliza mambo puuzi upuuzi. Mengine katika mnayouliza, intubida lakum tasukum, kama mtadhihirishiwa mtachukia mengine, jawabu itakuja mbaya kabisa kabisa. Ngojeni, wa in tasalu anha, simtaulizia hina yunazzalu alquranu, itapoteremshwa Qur'ani, tubda lakum, mtabainishiwa kila kitu. Msifanye haraka haraka mkaziweka akili zenu kwenye kuuliza tu, kwenye kuuliza tu. Mwenyezi Mungu hapendi. Chini ametia maelezo Albani nambari 1. Hapa kaweka maelezo kwenye nambari 1 Albani chini anasema katika hii habari ya kwamba haifai kufanya ughali katika sanda, kwani inapatikana ndani yake idha'atun lilmali, kupoteza mali ovyo. Na hadithi kama tulivyoiona, Mtume kasema inna Allaha kariha lakum thalatha, Mwenyezi Mungu amechukia kwenu mambo matatu. Katika hayo matatu imo ndani yake idha'atun lilmali, idha'atul mali. Hapa akasema Albani, wa yu'jibuni bihadhihi almunasaba, inanivutia sana mimi kwa mnasaba huu, ma qalahu alalamatu, yale aliyoyasema mwanachuoni Abu Tayyib aitwaye Abu Tayyib. Kasema maneno Albani amemvutia sana. Wapi kayasema? Kayasema kwenye kitabu fi Ar-Rawdati An-Nadiya, kitabu kiitwacho jina lake Ar-Rawdatu An-Nadiya, katika juzuu ya mwanzo ukurasa 165. Nini kasema huyu Abu Tayyib? Kasema hivi: laisa takthiru al-akfani, haikuwa kufanya wingi wa sanda, walmughalatu, na kufanya zikawa ghali, fi athmaniha, katika thamani yake, haikuwa kabisa bimahmudin, jambo lenye kusifiwa. Asijakadhani mtu kwamba itakuwa imefaa sana kufanya hivyo, katika Uislamu hayamo, lakini ndo tunakwenda kidogo kidogo hivyo. Mtume ahadi yake ni kwamba tutafata shubiri kwa shubiri. Iko siku huenda Waislamu wakaingia kwenye balaa la kutafuta masanduku ya kuzikia ambayo gharama yake ni kubwa mno. Si rahisi kulipata coffin lile la kumwekea maiti katika kaburi. Huenda Waislamu baadaye wakaona, tazama basi, kwani kafa kuku, kafa binadamu. Ndo maneno yenyewe yanaanza hivyo. Tutamdharau vipi mtu? Na itategemea mtu hadhi yake aliyokuwa nayo duniani, cheo chake. Mazishi yanatofautiana baina ya mtu na mtu, wengine kwa program, kwa matayarisho na kwa kila kitu, alimradi kiasi cha ya kupoteza mali tu. Watakwenda Waislamu mpaka watachukua masanduku ya kuzikia, na wakiwaona makafiri wanazikana kwa nguo zao za harusi, na wao siku moja wataona kwamba hivi ndio vyema.
Anasema Abu Tayyib, walaisa takthirul akfani, halikuwa jambo la kufanya wingi wa sanda zaidi ya matambara matatu. Walmughalatu fi athmaniha, na kufanya ghali ya thamani yake haikuwa bimahmudin, jambo lenye kusifiwa. Fa innahu, kwani kwa hakika, laula wurudu shar'i bihi, hata kama haikuja sheria ikakataza jambo hilo, lakana min idhaati lmali, moja kwa moja litakuwa jambo la kupoteza mali, na Uislamu haukubali. Hata kama sheria isingelikuja kwamba maiti wa Kiislamu matambara matatu tu, tena iwe kwenye nguo iliyokuwa hafifu, basi kama ingelikuwa haikuja hivyo, basi moja kwa moja isingeweza kutoka kwenye makosa kwamba lakana min idhaati lmali, ingelikuwa ni kupoteza mali vile vile. Liannahu, kwa nini iwe ni kupoteza mali? Atadai mtu pengine, maiti wangu mwenyewe mwantakia nini? Nimtupe kwani mbwa huyu? Nimtupe kwani kuku huyu? Na chieni nifaharike naye maiti wangu. E bwana, kama kuna ufahari bwana, angefanywa mtume wa Mungu kwanza bwana. Maswahaba waliona tabu hata kutamka Muhammad kafariki, ilikuwa inawajia tabu kwenye vinywa vyao. Wengine wa kila yamini kwamba hajafa, na asiseme mtu kwamba kafa Muhammad, akitamka tutampiga, tutamuua. Akili zimeruka, akili zimeondoka. Hata kwenye Qur'ani watu wamesahau Mungu amesema nini. Mapenzi yao makubwa mno, lakini ilibidi wafate sheria ya Muhammad ilivyo, na kazi kwa Muhammad kwa nguo za kawaida kabisa zimebainishwa. Nguo zenyewe zatokea mji wa Yemen, Yemen yenyewe min Suhulia, maarufu kati ule wanatengeneza nguo nyeupe mji wa Suhulia, tena min kursufin, kutokana na pamba, hakikuwa ni kitambaa zaidi ya hivyo. Anasema liannahu, kwa sababu ya kwamba ni kupoteza mali, la yantafiu bihi almayitu, kwanza hanufaiki nayo mavazi yale maiti abadan. Ndio maana ikawa ni kupoteza mali. Jambo la kwanza, maiti hata umvike nini, la yantafiu bihi, hanufaiki nayo yale, anakwenda pahala ambapo itaoza yote ile. Tena isitoshe, la pili, wala yaudu nafuuhu ala alhayy, wala haiwezi kurejea nafuu yake kwa aliye hai, kuambiwa yeye kamzika mtu wake vizuri sana, kamtafutia sanda zenye thamani kubwa sana, kwa hivyo hapa mzikaji itabidi apate thawabu kadha kadha. Hapana, wala yaudu nafuhu ala alhayy, na wala hairejei nafuu yake kwa aliye hai. Anasema zaidi ya hayo, wa rahimallahu Aba Bakrin as-Siddiqi, amrehemu Mwenyezi Mungu Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiqi, haithu qala, pale aliposema kabla ya kukata roho, kiasi cha dakika 2-3 kabla ya hapo, alitamka maneno makubwa sana. Alimjibu mwanawe Aisha, mkewe Mtume, mtoto mwanamke, alibabaika. Alimuuliza baba yake, tukafenie nini? Mbona sanda sioni ndani? Hujaweka sanda akiba? Akamwambia, la la la, mwanangu usibabaike, nikafinieni nguo zangu ninazoswalia, nimekaa nyuma ya Mtume na nguo hizo, chaneni kanzu zangu mnifakafinie. Bibi Aisha akatazama kanzu baba yake, anasema zimechakaa sana, ziko kuukuu mno, zinakaribia kuchanika nguo, na nyingine unahesabu viraka 1 2 3 4. Akamjibu baba yake akamwambia, naona kanzu zako zote sioni hata moja ya kutazamika na hivi na hivi. Abubakar Siddiqi yuko kwenye sakati mauti, alitumia ghadhabu kwa mwanawe, akamwambia, sikiliza Aisha, innal hayya ahqqu bil jadidi, aliye hai ana haki kuvaa nguo mpya kuliko mimi. Mimi nachi hivi hivi, mimi nakwenda kaburini sasa hivi, mpya ya nini? Katamka maneno haya, innal hayya ahqqu bil jadidi lamma qila lahu, pale paliposemwa kuambiwa yeye, inda ta'yinihi li thawbin, wakati alipotaja Abubakar Siddiqi kwamba nikafinieni mimi nguo zangu ninazosalia, min athwabihi, katika nguo zake, fi kafanihi, katika sanda yake. Basi alitamka maneno akasema kwamba nguo hizi, inna hadha khalaqun, Katamka Bibi Aisha, naona nguo hizi khalaqun, zimechakaa chakaa sana, zinakuoza oza kidogo, hazifai. Ndipo alipotamka innal hayya ahqqu bil jadidi, hakika aliye hai ana haki zaidi kumtafutia mpya kuliko mimi. Wacha upuuzi wako Aisha, kanzu zangu ninosalia zichane ziwe ndio sanda yangu mimi. Walhadithu, na vile vile kama ipo hadithi watu wanaiona kwenye vitabu, alladhi fihi, hadithi ambayo ndani yake mna maneno yanasema anna nabii, maana hawakosi la kulisema watu. Ukizungumza habari hiyo ya kupoteza mali katika sanda mpya na thamani, watakutungia hadithi watu wakwambie ya kwamba anna nabiyya, kamtume sallama kufina fi sab'ati athwabin, mbona bwana mtume amekafiniwa nguo saba? Atakwambia mtu maneno hayo. Hadithi hiyo bwana munkarun, imekanushwa na maimamu wote. Hadithi yenyewe tafarrada bihi, amekuwa peke yake mwenye kuitaja hadithi hiyo. Man wusifa, ni mtu mwenye kusifiwa, bisuil hifdhi, mwenye hifadhi mbaya, hawezi kuhifadhi kitu. Ukitaka hadithi hiyo faraji'uhu, hebu irejee fi Nasbi Raya, kwenye kitabu Nasbi Raya juzuu ya pili ukurasa kuanzia nambari 261 mpaka 262, imekuja hadithi hiyo ikapingwa na maimamu wote. Hakuna jambo hilo la kukafiniwa mtume maguo saba, tatu tu. Bibi Aisha yupo na kasema hivyo, tatu tu kabisa kabisa, matambara matatu tu. Kwa hivyo yako maneno watu wameyapanga, wakaona mambo yetu hayapiti mpaka tumtie Muhammad hapa. Mbona Muhammad kakafiniwa nguo saba? Hajakafiniwa nguo saba Mtume Muhammad, tatu tu bwana. Tena nguo zenyewe zikatajwa mpaka cheo chake, thamani yake ni wapi zimetoka, katika mji wa Yemen. Kijiji gani? Suhulia. Kitambaa gani? Min kursufin, katika pamba, kimefanywa kwa pamba. Isitoshe nguo saba ziko wapi? Laisa fihinna imamatun, hakukuwa na kilemba wala kamisun wala kanzu hata kidogo, ni matambara matatu. Kwa hivyo kama kuna hadithi hiyo, hadithi imepingwa na maimamu wote, si ya kweli. Bas tukirejea na hadithi yetu huku, inna Allaha kariha lakum thalatha, Mwenyezi Mungu amechukia kwenu Waislamu mambo matatu. Qila wakala, amechukia habari ya kueneza uvumi kwamba pamesemwa fulani kasema, hamna hakika. Wa idha'at almali, na Mwenyezi Mungu amechukia kwenu kupoteza mali bure. Wa kathrata suali, na wingi wa masuala ya kipuuzi. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari wa Muslim pamoja na Muslim wa Ahmad vile vile, na min hadithi al-Mughira bin Shu'ba, Ahmad kaitoa kutoka na hadithi nyingine ya Mughira bin Shu'ba. Tayib, walahu shahidun, nayo inao shahidi mwingine min hadithi Abi Huraira, kutoka na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhuma, ambayo akhrajahu Muslim, ameitoa Imam Muslim. Na nukta ya mwisho katika mlango wa takfiri almayit, nukta ya 43, walmar'atu, na mwanamke, fi dhalika, katika habari yote ya sanda hii, karrajuli, ni kama mwanamme, anazidi kitu kimoja tu, kuwa Mtume kasema mzongoresheni kwanza mwanamke shuka, halafu yaje matambara mengine matatu. Ni hicho tu. Binti yake anakosha Zainab, aliwaambia wakoshaji wanawake, mkimaliza nambieni. Walipomaliza wakamwambia tayari. Ndipo Mtume katoa shuka yake mwenyewe akawaambia, ash'irnaha iyahu, mzongoresheni kwanza maiti shuka hii kuanzia kitovuni kuteremkia chini, halafu ndo aje matambara matatu. Mengine yote yanayofanywa ni katika mipango ya kiakili na maarifa, bora hivi, maana huyu ni mwanamke, bora hivi. Wako wanaoshona mpaka nguo ya kifuani, yani sidiria. Hayapo mambo hayo, hakuna zaidi habari ya ukaya, kanzu kidogo, mara na nini, hakuna kitu kama hicho kabisa. Walmuradu fi walmar'atu fi dhalika, na mwanamke katika habari ya sanda, karajuli, ni kama mwanamme. Idh, kwa sababu ana challenge huyu Albani, anasema la dalilu ala tafriq, Hakuna dalili yoyote ya kutenganisha kwenye sanda kwamba wawe mbalimbali hawa, ila kitu kimoja kimekuja. Kwanza anza na shuka chini, kuanzia kitovuni mpaka chini. Kwa mwanamke kitu kilichozidi ni hicho. Huo ni mlango nambari 11. Na pia chini hapa kuna maneno mengine kati ya Albani kwenye ukurasa huu tunaomalizia hapa 65, aliposema wal mar'atu fi dhalika karrajuli idh la dalilu ala tafriqi. Chini anasema wa amma hadithu Laila binti Qaifin, ama ile hadithi iliyotajwa na Bibi Laila binti Qaif fi takfini ibnatihi, katika kumkafini binti yake, fi khamsati athwabin, ambayo imekuja fi takfini ibnatihi sallallahu alaihi wasallam, katika mtume kumkafini binti yake Zainabu, fi khamsati athwabin, kwamba alimkafinia nguo tano. Na hapa pamezuliwa vile vile, fala yasihu isnaduhu, mategemezi yake hayakusihi. Kwa nini? Lianna fihi Nuhu, ndani ya hadithi hiyo katika watu walioitaja kuna bwana mmoja ana jina la mtume Nuhu. Nuhu huyu Ibn Hakimi Athaqafi, bwana huyu wa huwa majhulun, yeye ni mtu asiyejulikana katika tu hadithi, kama qala al-Hafidh, kama alivyosema Hafidh. Kwa hivyo hadithi inakosa usahihi kwa mtu ambaye kuwemo ndani yake, kama alivyosema Hafidh Ibn Hajar jambo hilo, wa ghairuhu, na wengineo pia wameliona hilo wakasema vile vile. Wa fihi, na ndani yake hadithi hiyo, illatun ukhra, iko sababu nyingine, bayanaha Az-Zailai, akaibainisha Imamu Zailai fi Nasb Raya, kwenye kitabu Nasb Raya katika juzuu ya pili ukurasa nambari 258. Hiyo vile vile kazuliwa mtoto wa mtume kwamba kakoshewa, kakafiniwa nguo tano. Yeye mwenyewe mtume kazuliwa nguo saba, na maana hayo pakazuliwa kwa nguo tano. Haikuja hadithi yoyote sahihi, kama iko hii ya mtu ambaye majhulun aitwaye Nuhu ibn Hakimi Athaqafi, na hadithi yenyewe si sahihi. Kitu cha mashuhuri kijulikanacho ni mapande matatu. Mwanamke kama kuna kitu cha tofauti na mwanamme ni ile shuka ambayo mtume kaitoa kuwapa wakoshaji wa binti Zainab, binti yake Zainab, ni kwamba aliwaambia mzongosheni kwanza shuka hii, halafu ndo mtamvika sanda juu yake. Haya, insha Allahu taala tutakomea kwanza mwisho wa mlango huu nambari 11. Tutakapokuja tena katika darsa ya ahkamu janaiz tutaondokea mlango nambari 12 ambao maudhui yake mlango huu wa 12 katika milango 15 ya kitabu hichi, mlango 12 utakuwa hamlul janazati wattibaiha, kuhusu jambo la kubeba jeneza sasa na kulifuata. Vipi kulibeba, vipi kulifuata, sheria zilizopo. Hayo ndiyo mambo ambayo tutazungumza katika darsa hiyo itakayokabili baadaye. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bizinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma akrimna wa la tuhinna وزدنا ولا تنقصنا وانصرنا ولا تنصر علينا وكن لنا ولا تكن علينا وارفعنا ولا تضعنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا كربا إلا